Karibu tuweze kuendelea kwenye Chomoza Clouds TV. Toka pale asubuhi saa 12 tuko na Dr. Elie Evans pamoja na Sam mpaka tutapokwenda kuhitimisha saa 4 kamili za asubuhi. Good morning Doctor.
Good morning, brother.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asanteni timu leo kamilifu 100%.
Alafu tumeanza on time kabisa.
On time leo referee na magumashi.
Karibu Doctor. Leo sina shida. Mimi kazi yangu ikifika nusu
Nusu kama tuone angalia, tumeanza in time.
Umeanza tena sasa, angalia. In time sio on time. Thank you, brother. Ndio maana huyu anafaa. Anajulikana taifa lote hapa.
Tuendelee Doctor.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza.
Kialali.
Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Tuliacha ahadi last week, kulikuwa na dharura ya program nje ya uwezo wetu, lakini leo tunaendelea. Tuliahidi kwamba tarakimu 8 katika Biblia kuandaa mtiririko wa mawazo ni nyeti. Hatusemi hivyo kwa maana ya kuwa wewe utakuwa tena na mawazo tunayoita mabaya, la hasha, bali utakuwa na uwezo wa kucoordinate na kuorganize mawazo yanayokuja kwako kama nishati, yatatembea yenyewe kwa uhakika. Mawazo yatatembea kwa uhakika, kwani njia ikiwa sawa, maji yanapata pa kupita. Ndio kazi tunaofanya hapa. Hatuna uwezo wa kudhibiti mawazo, na mtu asikudanganye kwamba mawazo fulani utayatoa hadi kwa sababu ya ujanja wa na njaa. Leo ukiwa na jicho moja, vipofu na waongoza wepesi. Kwa hiyo kinachofanyika, tunawaambia hadi watu mawazo, kumbukumbu fulani, namna ya kufuta kumbukumbu. Ndugu, kumbukumbu ni sehemu ya maisha yako. Mwalimu thabiti, mwalimu mwenyewe atakufundisha namna ya kudhibiti, kwa maana ya kuendana na kumbukumbu zako, kuhandle kumbukumbu zako. Uweze ukafuta hivyo, ni sehemu ya maisha yako. Kuna watu wanataka afute mawazo yale ambayo mtu alimtukana, alizarauliwa, nitafanyaje nifute hayo mawazo? Uwezo ukafuta yale mawazo. Uwezo ukabadilisha kile ambacho unashindwa kukabiliana nacho. Ili ubadili, inabidi ukubali kwanza. Historia ibadilishwi, bora kujifunza kumudu historia, kuishi na historia hiyo. Historia isikunyanyase. Tuwe makini, tuelewe sasa hapo mawazo. Ndugu mtazamaji, tumesema kuna pillar 8, lakini pillar 4 za juu tulilinganisha na Agano Jipya, tukasema ni antena zinazoongeza possibility za kuvuta. Kwa lugha nyepesi, antena hizo inabidi zitumike kurahisisha signal kupita kwenda kufika sehemu husika. Mawazo yanapokuja kisayansi ni mathematical, ni namba. Kifalsafa, katika theoretical approach ya maisha tunasema ni law, torati. Mawazo yanapokuja, lengo la kwanza ni kama Biblia ilivyoandikwa, kutengeneza torati maishani mwako, kuweka misingi. Misingi ya maisha ni kanuni, principles zako, unavyotembea ni sheria ya maisha yako. Sasa leo tunajifunza, tulisema kuna KKKKK, kuna K4 keys, kufungua, kutengeneza link kwa conscious na subconscious, sequence na subsequence, kutengeneza link ya kuwezesha mawazo yanapokuja kama dynamic, kwa sababu mawazo ni dynamic, yanapokuja kutoka kwa Jimmy, kutoka kwa Sasari, kwa Evans, kutoka kwa waliotangulia mbele ya haki, kwani hata waliotangulia mbele ya haki mawazo yao bado yapo peponi. Mawazo hayafi, mawazo yanatembea. Utekelezaji ndio maana unatumia muda mrefu. Kuna watu walikufa na wazo muda fulani, wazo lile limefikia mtu aliye leo na anatekeleza. Utekelezaji mwingi tunaoona leo ni mawazo ya watu walioondoka. Ndugu mtazamaji, mwili wako utakufa, lakini sio mawazo.
Mawazo ni dynamic, yanatutembelea. Tukiyachuja yanaitwa idea, sio thoughts tena. Leo tujifunze namna ya kutumia K nambari 1 ili uweke misingi ya kitorati maishani mwako. Maisha yetu yanaanzishwa na orbit iliyopo kati ya mama na mwezi. Ndio maana dunia hii unatambulika kwa tarehe na siku ya kuzaliwa kwanza. Na mama mimba ilitungwa tumboni mwake kulingana na vipindi vyake, uhusiano uliopo kati ya mama na mwezi. Sisi sote tumezaliwa katika mwezi. Horoscope imetengenezwa kwa mwezi. Miezi 12, kila mmoja amezaliwa katika siku hizo, na horoscope inatengenezwa hapa, kila mmoja na nyota yake, na ukisoma tabia zilizokuwa predicted zinaenda sambamba kulingana na utafiti uliofanyika kwa miaka mingi kwa wale waliozaliwa mwezi fulani, waliozaliwa majira fulani hadi majira fulani wanakuwaje, na mambo hayo yanasomeka kwa uthabiti kwa maisha ya watu. Maisha ya mtu ni mathematical kwanza, ni hesabu kwanza. Kwa kuwa ni hesabu, ni sheria, ni torati kwanza. Leo sheria zimefeli. Tulisema last time kwamba tuna sheria nyingi lakini haki hakuna. Kwa nini? Kwa sababu hata sheria yenyewe haihesabiki kama math tena. Sheria inaanza kuhesabika. Ndio maana sheria ikisema ndio ni ndio, hapana ni hapana, ni math. Ukikosea formula umeisha feli. Ili tufungue sehemu ya kuweza kuwa umekaa mkao wa kisheria. Mawazo yanapokuja yanakuta umeshakaa mkao wa kisheria. Usianguke. Tufungue code fulani iliyojificha hapo ndani. Katika sheria tukiongelea mathematic, kila equation, lengo la equation ni kuleta kusawazisha kwa usawa wa equation. Ukisema 1 plus 1, lengo kuu ni kuleta maana kati ya 1 plus 1. Ina maana equation ina lengo la kuleta definition katika equation yenyewe. Tuko sambamba? Mchakato wote unaopitia pale, formula zote unazotumia, unatumia ili upate definition au maana ya equation yenyewe. Ukimwangalia Jimmy, unafanya equation ya Jimmy, unalenga kumwelewa Jimmy mwenyewe. Manake K nambari 1 haiendi mbali kwa sababu ni math. Every equation inalenga kuleta definition kwa equation hiyo hiyo. Moja kwa moja tumepata Injili, lengo lake kuu ni kujipenda, self love. Mtu anayejipenda amekamilisha sheria. Yeah, we going, we're just anayejipenda amekwisha kamilisha sheria. Mgomvi hajipendi, mkatili hajipendi, mwizi hajipendi, mlaghai hajipendi, mwongo hajipendi, name it. Msherati hajipendi, mzinzi hajipendi. Sheria zote unazoweza kutaja, mtu anayejipenda hawezi akaenda upande wa marufuku. Usiibe, anayejipenda hawezi kwenda kuiba. It's too risky. Usitamanie mke wa mwenzako, anayejipenda hawezi kumtamania mke wa mwenzake au mume wa mwenzake. It's too risky. Usiongee uongo, anayejipenda hawezi kuongea uongo. It's too risky. Lengo kuu la Injili ni kujipenda. Ndugu, tuwe makini hapa tu, hapo hatupigi kelele tu, tunafundishana.
Kwa neema yake Mwenyezi Mungu twende sambamba. Watu wengi tuna maisha mabovu leo kwa sababu hatujipendi. Ukijipenda utavunja ndoa. Ukijipenda uwezo ukawa unalewa alafu unapoteza fahamu. Mambo yote yanayobeba uhasi mkubwa ni bayana ya kutokujipenda. Unavuta sigara kupitiliza, ujipendi. Ukifanya kila kitu kwa excess kupitiliza, ujipendi. Ukila sana kwa ulafi unazidi, ujipendi.
Ukilala sana.
Ukilala sana ujipendi. Ukiwa unakwenda hospitali kila siku ujipendi. Labda huo umelazwa. Kuna watu hata kiupele kidogo hospitali. Kila kitu kwa excess ujipendi, kwa sababu mwili wako ni responsible number one. Please understand. Dunia ipo kama ilivyo leo kwa sababu asilimia kubwa kati yetu tumefeli kujipenda. Ndugu mtazamaji, Bwana Yesu alipokuja alisema amri kumi zote kumi, amri kumi kuu katika neema, injili hiyo. Hapo tunaongelea antena ile K nambari 1, kujipenda. Alisema amri kumi mlizosikia na make simple. Mpende Mungu kwa nguvu yako yote na nafsi yako, umpende jirani unavyojipenda. Ameficha code hapo.
Mpende jirani unavyojipenda.
Hajasema ujipende alafu mpende jirani unavyojipenda. Are we together on that? Hajasema ujipende alafu mpende jirani unavyojipenda.
Alafu mpende jirani kama unavyojipenda.
Amesema umpende jirani unavyojipenda.
Mpende jirani.
Ina maana ya kwanza, definition ya kwanza ndio ina reflect kwa ile ya juu.
Kujipenda.
Kujipenda ni equivalent na kumpenda Mungu.
Code. Kaficha code.
Ni kodi hiyo. Ndio maana uelewa upo katika mambo yasiyotamkwa. Kuona kupo katika mambo yasiyotazamwa. Mambo unayotazama kwa macho uyaoni, na sio ya kudumu. Chochote unachokiona kwa macho, unachokiangalia kwa macho sio milele. Milele ni kile ambacho macho hayawezi kuangalia. Kwa hiyo kuona ni kusoma sirini, perception. Utapenda Mungu kwa nguvu yako yote, na utampenda jirani unavyojipenda. Umewekwa kati hapa. Unajipendaje? Hawajasema. Namna pekee ya kujipenda ni kumpenda Mungu. Mtu yeyote anayejipenda ameshampenda Mungu, kwani tumeumbwa sote kwa sura na mfano wa Mungu. Ukijipenda wewe umeisha afiki, umeishapenda sura na mfano wake. Kujipenda ni equivalent, ni sawa na kumpenda Mungu. Hakuna tofauti. Anayempenda Mungu anajipenda, anayejipenda ameshampenda Mungu. Kwa hiyo unachukua value zote hizo, quality zote hizo, unapeleka kwa jirani. Ndio Yesu alisema. Sasa tuko sehemu ya kwanza. Lengo kuu la Injili lilikuja kufundisha neema. Neema ni kibali, ustahili, lakini unapewa kibali. Tulitupwa mbali ya Mungu, mbali na bustani, tulipungukiwa na utukufu wa Mungu. In other words, tulipungukiwa na uwepo wake, tulipungukiwa na sura na mfano wake. Sasa wokovu unapokuja, lengo lake ni kurejesha hali hiyo. Ndio maana ya neema. Kwa hiyo katika uokovu utaona uokovu unaanzia kwa toba. Mtu anajikana, anakana self. Ndio maana self love haifanyiki na self. Self love ina maana anayempenda self, anayeweka sawa self ni mtu mwingine. Self hawezi kujipenda. Self is selfish.
Self akijipenda ni selfish, ni ubinafsi. Lakini anayempenda self, self ni Sasali, ni Eli, ni Evans, ni Jimmy, ndo self. Mili ni self. Ukoo tunavyokumbuka tulivyozaliwa kama nyama ni self. Lakini mtu aliye ndani ya mwili huu, yeye sio self, ni I. Self anaambatana na me. Myself ndio me self, ni object. Subject ni I. Are we together on that?
Together.
Kwa hiyo neema, ndugu mtazamaji, lengo lake ni kukufunza wewe kujipenda. Mcha Mungu yeyote yule anajipenda. Tangia tuzaliwe, dunia imejikita kutufundisha namna ya kuiga wengine, namna ya kuwapenda wengine, na tunafeli kwa sababu uwezo katoa usicho nacho. Hatua ya kwanza ni kujipenda. Asiyejipenda ndiye mwenye dhambi nambari 1. Fuatilia vizuri tu. Ukiona mtu ni katili, sociopath, psychopath, utaona mtu yani katika jamii yeye ni mkorofi tu, anaua, ni jambazi, ni mwizi na kadhalika. Huyu mtu hajipendi. Kutii sheria ni sawa na kujipenda. Anayetii bila kushurutishwa anajipenda. Dereva anayeendesha gari kwa kina na umakini anajipenda. Dereva anayeambiwa funga mkanda na traffic anamwambia funga mkanda, ajipendi. Dunia hii, ndugu mtazamaji, tangia tuzaliwe, kitengo ambacho hatujafundishwa ni kitengo cha kujipenda. Tunazaliwa katika ulimwengu ambako kuna misunderstanding ya upendo. Kuna mambo mawili yanaleta confusion, yanakwenda sawa na kujipenda, lakini sio kujipenda, ni kinyume chake. Na dunia imejikita hapo, kujipendelea na kujipendekeza.
Yanaleta confusion.
Mtu anayejipendelea nadhani anajipenda. Mtu anayejipendekeza nadhani anajipenda. To develop hapo. Serikali zetu nyingi za dunia hii, asilimia kubwa zote kasoro falme, ni serikali zinazoongozwa na mapendekezo. Bunge ni mapendekezo, kupigiwa kura ni mapendekezo, vitu vyote ni kujipendekeza, kupendekeza dina, kupendekeza madina ili mtu achaguliwe. Manake asilimia kubwa kati yetu tunaishi katika kitengo kile kile, kupendekeza, kujipendekeza. Tuko sambamba? Kujipendelea, kujipenda kunaenda mbali zaidi. Tunashikilia maana fake. Dunia iko kama ilivyo leo. Fuatilia ndugu mtazamaji, uta take time, na tunaamini Roho Mtakatifu ataleta mwanga pia kwako, kwani maelezo yetu ni kwa Kiswahili. Lugha ya Mungu ni mtetemo, ni vibration. Kwa hiyo atakuelewesha kwa neema yake na atatuelewesha sote. Watu wengi tunadhani tunajipenda tukiwa tunajipendelea. Wengi tunadhani twajipenda tukiwa tunajipendekeza. Kumbe twazidi kwenda mbali na kujipenda. Yeyote anayejipendekeza anaweza akawa prosecuted.
What do you mean?
Sijui anaweza akakamatwa na sheria.
Yes.
Anaweza yes. Na asante sana brother.
Anaweza akatuhumiwa,
Anaweza akatuhumiwa, thank you.
Tumiwa.
Na mtu yeyote ambaye anajipendelea anaweza akatuhumiwa. Anayejipendekeza, anayejipendelea, wote wanaweza wakatuhumiwa na sheria. Anayejipenda hatuhumiwi. Unaona sambamba hapo?
amekwenda against na ameenda upande ambao sio ule wa marufuku, ameenda upande ambao ni salama zaidi.
Yes. Ni salama.
Kwa akutane na huo mtego.
Akutane na mtego. Kwa mfano, mtu ukiwa dereva unajipenda, cha kwanza unapoingia kwenye gari unafunga mkanda, traffic hayupo. Unaanza kudrive huko makini, traffic hausiki. Maanake ukipata ajali itakuwa ajali, sio uzembe. Utafuatwa upande wako, sio overtaking tunavyoona leo, mtu anapiga bonge la overtake alafu anapaki, yaani ana haraka ya kupaki, na ukitazama ndani kama mwanaume ana msichana anataka kumuonesha huyu, mimi najua mashindano. Hujawahi fanya mashindano
Huyu anakuwa anajipendekeza sasa.
ya, yes. Asante sana, maanake picha inaanza kwenda. Endelea kuongea kidogo, unaweza uka amplify. Sina wewe ni dereva
Pagumu.
pagumu.
Kwa sababu kama unavyosema mwanadamu hatujafundishwa kujipenda, na tunadhani kujipendekeza na kujipendelea ni sisi.
Yes.
Ndio maana unakuta leo mtu akiwa kwenye nafasi ya utawala, uongozi, kwa sababu alipendekezwa, cha kwanza anachojifanya anajipendelea.
Anajipendelea. Yes.
Unaelewa? Kwa sababu hakufundishwa au hana element ya kujipenda ili awapende wale wengine pasipo kupitiliza.
Yes.
Na mwisho wa siku, kwa sababu wale waliompendekeza wamemuona yeye anajipendelea, wao wanajilazimisha kujipendekeza, mwisho anakuwa machawa. Unajua ni chawa ni mtu ambaye anajipendekeza sehemu ambayo hakustahili kupendekezwa. Sasa anajipendekeza ili anakuwa ni chawa. Ni mara kubwa sababu anaona anataka kupata nafasi ambayo hastahili, upendeleo asiostahili, fursa asizostahili.
Hastahili, yes. Sio stahili.
Kwa sababu gani? Na anakuja kulaumu, sisi ndio tuliokuweka, sisi ndio tuliokupendekeza.
Ehe.
Na kwa sababu tulipendekeza, wanajikuta huyu ameingia kwenye mtego wa hatia ya kutaka naye kuwapendelea. Niko vizuri.
Tuko vizuri sana.
Umeona sasa mwalimu huyu amenyoosha mchungaji Sasali. Ndugu mtazamaji, tumepata ample detail kwa ndugu Sasali hapa kwa Kiswahili kilichonyooka. Ni timu hii, mimi napenda tuende hivyo. Mkiniacha mimi tu monologue naenda I know sometimes. So ndugu mtazamaji, angalia serikali zetu za Afrika kwa asilimia kubwa tunaangukia hapo. Serikali za dunia, sio Afrika pekee, asilimia kubwa tunaangukia hapo. Unlike wenzetu kule West, wanajikita kujipenda kiasi. Kujipenda kulikuwepo hapa kwetu Afrika kabla hatujapata uhuru. Waliozaliwa enzi zile za uhuru nafuu kabla ya uhuru. Mtu yeyote anayejipenda anaitwa responsible,
Anawajibika.
anawajibika. Mtu yeyote anayejipenda moja kwa moja, yani unaweza ukasoma kama leo wazazi wanawaheshimu watoto. Mzazi anasema mtoto wake ni maisha yake, huyu ndio umempa maisha, isingekuwa wewe asinge. Mungu aweze kusema sisi ni maisha yake, mwanangu ni maisha yangu, my children are my life. That's ridiculous. Siku takufa, wakifa maisha yako yameisha.
Maisha yako yameisha.
Wewe ndio umempa maisha, umempa mtu mtaji, unasema yeye ni mtaji wako. Tunaona ukatili leo wa kijinsia, tutaiongelea kule Manyara, Bwana tujalie, mwezi wa 5 wakitaweka tangazo baadaye, tutaona wakina mama wameandaa. Ukatili wowote ule ni bayana ya kuonyesha watu hatujipendi kiasi gani. Kuigaiga, wazungu wamefanya hivyo, nchi Kenya walifanya hivyo, Tanzania wamefanya hivyo, Kongo wamefanya, Zambia, sijui Uganda, sisi tufuatishe. Ndugu, uniqueness ndio ubora wa mtu, na upekee unasomeka katika tofauti.
Uniqueness.
Tanzania sio Kenya, Kenya sio Tanzania. Ukienda Kenya, ukianza kuoda chakula tu watajua umetokea Tanzania. Ukitoka Kenya unafika Dar unaoda chakula tu watajua wewe ni Mkenya. Kuna tofauti, tofauti ndio ubora wetu. Sio kwamba wengine wamezidi wengine. Hadi sisimizi ana umuhimu na thamani yake mkubwa, ameandikwa katika Biblia. Sisi majina yetu hamna, labda majina ya kuiga. Sisimizi yupo katika Biblia.
Wengine tuna kelele nyingi, shetani jina lake lipo ndani ya Biblia. Maanake ni mtu maarufu mno, haitakiwi hata kumtukana. Asingekuwepo shetani, sisi tungekuwa na kazi gani? Tunamshukuru Mungu kwa kumwacha abaki, kwa sababu yeye ndiye TRA katika ufalme wa mbinguni. Una habari hiyo? Mathayo 4, Yesu kapelekwa kwake apimwe kama nafaa. Sasa nafikiri mtu kama huyo kila Jumapili unapoteza muda. Ndugu, sisi wa Afrika kinachotusumbua sana, na tunaomba sisi wanadini wa imani, waumini wa Mungu pia tuombee sana serikali zetu, wanahitaji msaada wa kiroho, sio wabunge au maelezo tu. Yaani msikitini, kanisa, mnaweka kabisa kitengo maalum cha kuombea viongozi. Tunavyowabariki hapa haitoshi, ni mzigo, mzigo mkubwa. Wale wakikaa sawa tu, njaa ikipungua, makelele makelele ya dini hii ya kijinga yatapungua pia. Yote unaokwenda kufunga shetani, kumpiga shetani, sijui vipi, njaa. Kwani tuione hiyo Marekani hawana njaa kama sisi? Kwa sababu njaa ikizidi mtagombana hata kwa ajili ya pilipili, kitu kinachowasha watu mnapigana eti pilipili umemaliza pilipili. Ndugu, yaani watu wanagombana, wanatukanana kwa sababu kisa amekula pilipili, amemaliza pilipili. Njaa, tunakuwa na njaa ya pilipili. Ndugu mtazamaji, tuombee serikali zetu, wana nia lakini vikwazo ni vingi. Wale watu wanaotaka tuwaige wanaweka vikwazo vingi, lakini Mungu hazuiliki. Tumeona Dubai inavyoendelea. Ukisoma vizuri wana pacify, wanainuka vibaya mno. Kuna dua zinafanyika kwa ajili ya nchi hiyo. Sisi huku kutokana serikali tu kusema vitu, sijasema mabaya yakiwepo asiongelewe, lakini ndugu, mabaya yataisha lini?
Naomba rudia hapo tena dokta.
Siwezi tena kurudia mabaya.
Mabaya yataisha lini?
Asante brother, mabaya yataishi lini? Ndugu, uwezo kuishi na mtu inabidi uishi naye alivyo, lakini kumpenda mtu inabidi umpende ulivyo.
Rudia hapa.
Rudia dokta hiyo.
Kuishi na mtu inabidi umkubali alivyo, ila kumpenda mtu inabidi umpende ulivyo.
Mtu alivyo kumpenda mtu.
Uwezo ukampenda mtu alivyo, utafeli kwa sababu atabadilika. Akibadilika utaacha kumpenda. Ndio maana mtu pekee ambaye ana umri tena kwako ni mume wako, ni mke wako. Ndani ya ndoa hakuna umri. Oh, mume wake ni mzee, mke wake ni mzee, hamna kitu kama hicho. Mke hawezi kuzeeka ndani ya mume wake, mbele ya mume wake, na mume hawezi kuzeeka mbele ya mke wake. Mkiwa mnasoma uzee, hamjakuwa meant to be together. Hamna sababu ya kuwa pamoja. Mke wako hata zeeka kwako.
Kabisa.
Mama anavyomuona baba yetu Sasali, mzee Sasali, anamuona kama walivyokuwa vijana.
Anamwita Nathaniel. Nathaniel.
Anamuita Nathaniel kama alivyokuwa zamani.
Sasa Nathaniel
Mtu ambaye hatazeeka kwako ni mke wako, ni mume wako. Yaani hiyo ni hisia kabisa, na upendo ndio na drive mambo yote hayo. Uweze kumpenda mtu alivyo, utafeli. Awe maskini, awe tajiri, awe na njaa, awe na kipato, usimpende hivyo, umpende ulivyo wewe.
Somo kubwa hapo.
Ni somo tutadevelop kwa sababu bado tunakwenda na K, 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 K
Ni somo hilo, ni somo kubwa hapo.
mpaka zifunguke.
mpaka zifunguke. K nambari 1 tunafungua hapa leo.
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja tufunge hapa.
I wanna give you 1 minute.
Namemaliza kabisa ili tu profit kutangaza ile.
Hii nani ya Manyara.
Yes. Tunafunga leo kwa kusema panapo majaliwa wiki ijayo tutaongelea namna ya kuepukana na ile hali ya kujipendekeza na kujipendelea. Hata ukipendekezwa usijipendekeze. Kujipendekeza tunaoongelea hapa, ndio maana hata kwenye chama wanaopendekezwa ni tofauti na wanaojipendekeza. Chama kinakupendekeza wewe, sio wewe. Usije kawa mimi siwezi tena kugombea, nitajipendekeza. Hatujamaanisha hivyo. Kwanza utapitishwa na chama, vigezo vinaangaliwa, wewe unapendekezwa, sio kwamba umejipendekeza wewe.
Lakini madhara yake usipoelewa, utarudiwa na mabaya ya kuanza kujipendekeza. Utazungukwa na wapambe, kwani unajipendelea, unajipendekeza. Mwisho wa siku utakuwa na kasoro nyingi, hakuna wa kukuweka sawa. Ukisahihishwa unachukiwa, unachukia. Tumefunga ukurasa kwa leo. Panapo majaliwa, Brother Jimmy, Brother Sali, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, K nambari 1 ni kujipenda.
Yes.
Ndugu, uko peke yako dunia nzima hii. Ukijipenda umeisha pona. Ukijipenda utakuwa mgomvi, kwani ukijipenda hata utachukia. Ukijipenda utalala na hasira. Ukilala na, Waswahili wanasema hasira ni hasara.
Hasara.
Kwa hiyo utalala na nani na hasara kweli?
Nana na hasara.
Biashara gani hiyo? Biashara gani hizo? Unalala na hasara, unaamka kesho.
Na hasara.
Afu watu walivyo, analala na hasira leo hasara, kesho anaamka anatafuta kukumbuka nilitukanwaje?
Anaamka na hasira. Hasara ya jana.
Analeta kumbukumbu ya dharau kabisa ili achukie tena. Ndugu, kwa nini ujipendi? Unakunywa sumu wewe, alafu unatarajia mwingine afe. Unakula pilipili wewe, unataka mwingine awashwe. Unapochukia sana, unakasirika, unatengeneza pressure mbaya ndani ya mfumo wako wa damu. Nani atapata madhara? Ni wewe. Jipende. Next week panapo majaliwa tuta develop vizuri. Bwana wabariki. Bwana ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Amani yako idumu. Utufungue katika upendo thabiti na umoja, na mafanikio yawe dhahiri. Bwana bariki Afrika na East Africa Community, ulimwengu wote, amani yako idumu. Clouds Media Family barikiwe nawe. Chomoza barikiwe nawe. Na ndugu mtazamaji, Bwana Mungu akubariki na wakwako wote. We love you dearly and always will do. See you next Sunday, God willing. Lakini kabla tujafunga, kuna tangazo hapo. Tutakuwa Manyara mwezi wa Mei, mwezi wa 5 tarehe 6. Nadhani ndugu Joseph ameshaandaa hiyo. Tutasoma hapo, tutaelewa. Kuna wakina mama wa Manyara wameandaa mkutano muhimu mno tarehe 6. Tangazo lile pale. Women Vision Group wanakuletea Women and Men, itakuwa wanaume pamoja na wanawake, inaitwa Connect Gala Event. Mada kuu itakuwa suluhu wa ukatili wa kijinsia. Tutaongelea suluhu wa ukatili wa kijinsia, na tutakuwa na ndugu Linex ataimba huko, ni mwimbaji ataimba hapo, na chini pale kuna wanasemaje?
Mwimbaji, mwanamuziki. Dress code inaonekana pale, kuna kitenge, tutakuwa kuna burudani, vinywaji pamoja na chakula vitakuwepo kwa washiriki wote. Hii si ya kukosa. Ukumbi unaitwa White Rose kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 2 usiku. Kiingilio nomo ni shilingi 50,000. Hapo unapata pisi moja ya kitenge. VIP ni kitenge pamoja kitenge pisi moja na nusu. VVVIP hii ni full package 150,000. Wote mnakaribishwa. Kuna namba za simu pale, Lydia Kweka pamoja na Alice Osano na Mariam Boniface.
Na Mariam Boniface.
Kwa mawasiliano zaidi njia nyepesi tuwasiliane na sisi, tutakuconnect kwa wahusika. Asante kuungana nasi kudhibiti ukatili wa kijinsia.
Asante. Karibuni sana ndugu wote wa Manyara, tutakuwa pamoja tarehe 6 mwezi wa 5. Tutawapenda na tudumishe upendo, tujipende.
Naomba niweke nukta, alafu tuelekee kwa dada wajibu wakati tukimtoa hapa Dr. Elie. Kumbuka Dr. amesema jipende.
Yes.
Leo umenipiga na kitu kizito.
Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kede kede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake, wakati wa shida, raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo.
Ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a hub of hope.